Nasikia kizunguzungu kweli. Hapa hospitali nilifikaje? Na ni nani ambaye alinileta hapa? Mbona nasikia hivi? Na baada ya hapa nitaenda wapi? Kwa sababu kama nakumbuka vizuri, shangazi alinifukuza. Sijui nitaenda wapi mimi Catherine. Da, ngoja niongee na mtu ambaye ataingia katika hichi chumba aweze kunisaidia japo nauli nirudi kijijini kwetu, anionyeshe mwongozo wa namna gani ya kuweza kurudi kijijini, kwa sababu nikikaa huku nitaendelea kupata tabu kweli kweli. Pole binti, nilizani hautoamka kwa sababu uliletwa hapa ukiwa umepoteza fahamu kabisa. Habari ya kwako eh? Unaitwa nani? Manake tulishindwa kukuandika hata jina katika faili, hatujui hata unaitwa nani. Una shida gani binti eh? Ni nini ambacho kimekukuta? Mbona ni binti mdogo? Salama kabisa nesi. Ni nini ambacho kilinikuta eh? Nililetwaje hapa na kina nani ambao walinileta? Kwa sababu mimi sina ndugu hapa mjini. Sasa ni nani ambaye alinileta akanifikisha mpaka katika hii hospitali? Na pesa ya kulipa pia sina. Nesi, naomba nisaidie. Mimi nataka nirudi nyumbani kwetu. Kuna changamoto ambazo nimekuwa napitia. Kwa hiyo nataka nirudi nyumbani kwa wazazi wangu, nikakae nyumbani kwetu. Hapa mjini sasa naona pamenishinda. Hebu niambie, jina lako unaitwa nani na umetokea wapi na kwa nini ulikaa nje mpaka muda huo mpaka watu wakakukuta umezirai eh? Unajua kama hatukukuwekea drip, sidhani kama ungekuwa umeamka sasa hivi. Alafu ulikuwa unaonekana haujala kitu kabisa. Ni nini shida? Hebu niambie kidogo ili niweze kukusaidia. Jina langu naitwa Catherine na nipo hapa mjini kutokana na shangazi yangu kuja kunichukua kijijini na kunileta hapa, lakini kuna mitafaruku ya hapa na pale ambayo ilitokea, ambayo ni changamoto za maisha, na shangazi yangu alinifukuza nyumbani kwake, nilikuwa sina pa kwenda. Niliamua kwenda ule ukanda wa bahari nikakae basi hata nipumzike, niwaze ni nini ambacho natakiwa kukifanya, lakini sikujua ni namna gani ambavyo nilizimia mpaka nikaletwa hapa. Nashukuru kwa kuweza kunisaidia. Bado nitahitaji msaada wako nesi. Naomba unisaidie pesa kidogo niweze kutoka hapa na kwenda zangu kijijini kwetu, kwa sababu mimi hapa mjini naona sasa hivi sina tena njia ya kuweza kukaa hapa mjini na wala sitaki kukaa tena mjini. Maisha ya mjini yamekuwa ni chachu na changamoto kwangu. Da, shangazi yako ni mtu ambaye ana roho mbaya sana. Inawezekanaje akaja akakuchukua kijijini akakufukuza katika huu mji katika nyakati kama zile, binti mdogo kama wewe? Je, wangekubaka ama je wangekuua? Huyo shangazi yako ni mnyama sana, inapaswa umripoti polisi ili waweze kumchukulia hatua. Umesikia binti? Mimi nitakusaidia, usijali. Ngoja kwanza upone ili uweze kuondoka, na nitazungumza na bosi wangu. Naamini bosi wangu anaweza akakusaidia kabisa. Nashukuru sana nesi, lakini hujaniambia unaitwa nesi gani ama unaitwa nani, kwa sababu utakaponitajia jina itakuwa ni rahisi kwangu kuweza kukutafuta. Usijali, hizi ni changamoto zangu na siwezi kumpeleka shangazi yangu polisi. Wacha hatima tu itamkuta na yeye atatumikia makosa yake kulingana na kile ambacho anachokifanya. Mimi ninachotaka niweze kurudi kijijini kwetu kabla sijazurika katika huu mji. Nashukuru sana kwa kuweza kujitolea kunisaidia. Asante sana nesi. Da, nilisahau. Pole sana. Mimi naitwa Nesi Beatrice, ndo ambaye nipo hapa na nitakuhudumia mpaka utapona. Na usijali, nitakusaidia utafika kijijini kwenu salama salmini, wala usiwe na shaka. Huu mji umejaa watu wabaya sana na waonea huruma sana watu ambao wanatoka makwao wanakuja katika huu mji bila kujua vitu na changamoto ambazo ziko katika huu mji. Sio ndugu wala sio rafiki wala jamaa wa kuweza kumwamini. Ni watu wachache sana ambao wanaweza wakakaa na watu ama wakawachukua ndugu zao wakakaa nao vizuri. Pole kwa mitihani ambayo umepitia, yawezekana Mwenyezi Mungu alipanga uweze kupitia. Sawa basi, wacha nikuache upumzike kidogo. Mimi natoka, nitarejea muda mwingine. Sawa Nesi Beatrice, nashukuru sana na asante. Wacha na mimi nipumzike kidogo, yawezekana huu usingizi na kizunguzungu ninachokisikia kitapotea. Usijali Catherine, Hicho kizunguzungu ambacho unakisikia ni kutokana na hiyo dawa ambayo wamekuwekea. Usijali, utapona, kitaisha na mambo yataenda sawa. Ugua pole, wacha nikuache upumzike kidogo.
Mama yangu, hapa nimepokea meseji kutoka hospitalini, wanasema kuna mgonjwa ambaye aliletwa pale akiwa amezimia na walimpokea wakamhudumia, lakini huyo mgonjwa hana pesa za matibabu. Inabidi niende mama yangu nikahakikishe kwamba anapata huduma iliyokuwa njema na nikahakikishe hana tatizo lingine. Unajua sio vyema mtu kuweza kufia kwenye hospitali yako. Kwa hiyo wacha mimi niende mama yangu nikamwangalie, na wanasema Daktari Jose leo hayupo, kwa hiyo inabidi mimi niende. Pole mama yangu, nilikuahidi leo tutakaa tutapiga stori za hapa na pale, lakini mambo hayajawa hivyo. Unajua mwanao, kitu ambacho nimekisomea kinanitaka muda wote niwe kazini inapohitajika, na sina uwezo wa kubisha kutokana na taaluma yangu.
Kijana wangu, wala usiwe na tatizo baba. Victor, unanijua vizuri. Unapoenda kuokoa maisha ya watu, wala mamako sina shida. Na ni mtoto wangu ambaye nakujua vizuri sana. Sio kwamba eti ungekaa na mimi hapa labda tungepata kitu kingine, hapana. Tungepiga stori za hapa na pale kama mama na mtoto wake na ingeisha. Umesikia mwanangu? Kwa hiyo ni vyema wewe ukaenda kuokoa maisha ya huyo mtu. Yawezekana huyo mtu anakuhitaji wakati huu ukapata kwenda kuokoa maisha yake. Kwa hiyo usijali, wewe nenda kazini. Why Victor? Mi najua ulichosomea ni lazima kila wakati unakuwepo uko busy. Hata baba yako alikuwa hivyo hivyo kama wewe. Na sasa hivi sijui huyu mume wangu na yeye amekaa sana huko nje. Nimemkumbuka baba yako jamani, manake ameniacha hapa na upweke.
Mama, unaona sasa, ndo maana mimi kidume wa familia nilitaka niendelee kukaa hapa. Najua baba hayuko hapa, amesafiri. Najua utakuwa unamkumbuka kumbuka. Sasa mimi kidume wa familia nikikaa hapa, si unaona yani tunaongea mawili matatu, unatoa kwako ya rohoni. Lakini mama, ngoja kwanza niende, tutazungumza mawili matatu ya jioni. Nikuletee zawadi gani mama yangu? Nikitoka huko nakuja nyumbani. Leo unanipikia nini na nikuletee zawadi gani?
Victor mwanangu, utaleta zawadi yoyote. Leo nakupikia ubwabwa, marage na mboga za majani. Najua upendi, lakini utakula. Ndio chakula ambayo inakupatia wewe upate nguvu. Haya, nenda kazini mwanangu. Uwe na siku njema. Wacha mamako na mimi nikashughulike na hivi vikazi vya hapa na pale.
Sawa mama yangu, uwe na siku njema na wewe pia. Nitakumisi mama yangu, usijali, nitajua zawadi gani nikuletee.
Mama, hey, leo mambo yameenda vizuri. Mama, nimepata mchumba. Huyo mwanaume acha kabisa, anaitwa Daniel. Mamangu, huyo mwanaume ana pesa, achana na hizi za Victor, vipesa vya hospitali, sijui vipesa vya wapi. Japo mama unamsifia unasema ana pesa mpaka za kula, sijui mpaka afe. Lakini huyu ambaye nimempata mamangu, ukimuona mama yangu, we mwenyewe utafurahia. Anaitwa Daniel. Mama ni kijana ambaye ni mtanashati, ni wale vijana wangu ambao nataka. Kijana ana pesa, kijana anatembelea gari ya maana mama yangu, sijui nikuambiaje mama yangu. Tokea nimuone siku ya kwanza, yani moyo wangu ulipiga pa. Mama, naomba uniruhusu mimi niolewe na huyu kijana, kwa sababu huyu kijana anaonekana ananipenda na yuko tayari kunioa mama yangu, eh? Helen, unajua kabisa mimi sikubaliani na hao watu ambao unakutana nao huko barabarani. Unajua kabisa mimi sijawahi kupenda hao vijana ambao unanileteaga. Eh? Mimi nimekuchagulia Victor kwa sababu naona Victor na sisi mambo yataenda vizuri. Na ukiingia katika ile familia, mimi nitakuwa na uwezo wa kuweza kuicontrol ile familia. Sasa unaniambia kijana, huyo kijana umemtoa wapi? Eh? Na kijana wa siku ngapi sasa unataka kukimbilia kuolewa? Hawa vijana ambao unawakutana nao huko barabarani, unajua huu mji una vijana wa ajabu ajabu sana. Wanaweza wakakudanganya, wakakupeleka mpaka wakakuoa, lakini kumbe unakuta ana mke wake ambaye amekaa huko, ama alikuwa na lengo la kukuoa, kuna kitu ambacho alikuwa anataka. Helen, umechunguza hivyo mama, ama unaenda tu kupi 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 kupi? Angalia mama yangu, mimi sijawahi kukunyima kitu chochote usifanye, lakini mwanangu, hapa nina mashaka na huyo kijana, eh? Labda umlete niweze kumuona. Mama bwana, mbona unakuwa unaniingilia katika maisha yangu binafsi? Wewe niache mimi niolewe na huyu kijana, mamangu nitamleta uweze kumuona. Ina maana mamangu huwezi kuamini kwamba mimi naweza nikachagua mtu mzuri. Najua nimeshawahi kufanya makosa kipindi cha nyuma, lakini huyu Daniel mimi namwaminia kuliko kitu chochote mama yangu, kwa sababu kwanza ni kijana mstaarabu, na tokea tumekutana naye huwezi kuamini, wala hajawahi kunisumbua kuhusiana na kitu chochote, wala yani hayuko katika swala la mapenzi wala nini, wala tujawahi kushirikiana chochote.
Mama yangu, huoni ni kijana mzuri? Karne hii ya sasa unapata wapi vijana wa namna hiyo, vijana ambao wanaenda pupa kama kitu gani? Mama yangu, mimi nikubaliane, huyu Daniel mi moyo wangu umeshampenda mama yangu. Helen, bado msimamo wangu uko pale pale, mlete huyo kijana kwa sababu mimi kidogo nimekula chumvi nyingi na uwezo wa kutambua yupi mzuri na yupi ambaye ni mbaya. Utamleta huyo Daniel hapa niweze kumwona, ndipo niweze kuridhia kama muoane ama la. Umesikia wewe Helen? So unaenda tu msope msope msope, ukipata matatizo sasa hivi ni nani ambaye unamletea matatizo? Si mimi unamletea matatizo, lakini pia unaolewa na mtu ambaye nisiyemfahamu. Mimi napenda vijana ambao nawafahamu. Haya, utamleta hapa, wacha mi niende nikaandae chakula. Sawa mama, maadamu umeng'ang'ania kwamba unataka kumwona Daniel, mimi nitamleta aje kukuona, hakuna shida yoyote, kwa sababu Daniel ni kijana wa watu mzuri tu, sema unakuwa humwamini.